Wapendwa ndugu zangu, wajane wote mliomo hapa, vijana wetu wa vyombo vya habari, watumishi wa misa, tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku hii nzuri ya leo ya kusali, kujifunza na pia kuweka maazimio mapya kutokana na mambo ambayo Mungu Roho Mtakatifu anapenda atushirikishe kwa njia ya mafundisho mbalimbali, hasa yaliyotolewa leo na mapadi wake. Mimi ningependa tu nifanye muhtasari wa vipengele vitatu juu ya hili kundi ambalo tukiwa katika mwaka huu mtakatifu wa Jubilei 2025 na sinodi ya kwanza ya Jimbo Katoliki Moshi limekuwa hapa tangu asubuhi kwa ajili ya sala, walifanya jubilei yao kama wajane. Kama ilivyoelezwa vizuri, definition au maana ya mjane tunavyoielewa na ndivyo ilivyo, ni mwanamume mwenye ndoa ya Kikristo ya Kikatoliki kufiwa na mke wake na akabaki mjane. Anaweza kuwa na watoto, inawezekana hana watoto, watoto wawili au zaidi, lakini ni mwanamume aliyekuwa na ndoa, ndoa inayofahamika kabisa kwamba ni ndoa ndani ya kanisa Katoliki, kafiwa na mke wake akabaki peke yake. Lile neno peke yake lazima nilipigie mstari. Au mwanamke ambaye alikuwa na ndoa ya Kikristo ya Kikatoliki akafiwa na mume wake akabaki peke yake, huyo anaitwa ni mjane. Huyo ndiye mjane, na ndivyo tunavyofahamu. Mambo mengine ya kuchanganya changanya hapo hayapo. Yaani akabaki peke yake, na hapo huyo aliyebaki awe ni mwanamke au mwanamume, anabaki, anaamua kwamba anabaki katika hali hiyo hiyo, haoi tena au haolewi tena. Huyo anaitwa ni mjane. Sasa nimeona hapo mapadri walipokuwa wanawafundisha waliweka hicho kipengele sijui cha miaka 60. Basi mtu ambaye bado hajafikia miaka 60 anaweza, akishafikia miaka 60 ni mjane katika maana halisi. Lakini ndugu zangu, tuiweke vizuri zaidi. Mtu kuna wengine na wengine mko hapa, mtu anaweza kufiwa na mume wake wakiwa na miaka 31 kwenye ndoa. Mume ana miaka 31, huyo aliyekufa, na mke wake ana 29, na yule mama anaamua kubaki hivyo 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 hivyo. Na hiyo pia lazima tuione kwamba inawezekana. Sio lazima tuseme tunajua kwamba ni kijana anahangaika sana, yani hapa. Sasa ni maamuzi yake na Mungu. Na kama akiamua pamoja na Mungu na akasema sasa mimi ninafunga ndoa na Mungu. Kwani watawa mabikira tunaowaona hapa wanafanya ndoa, samahani, mabikira tunaona wanafanya nadhiri hapa, vijana wadogo wa miaka 25, miaka 30, kwani wao wakoje? Mbona wanaweza kuishi miaka yote? Kwa hiyo tuseme, tusisitize zaidi ni swala la uamuzi linapotokea hata kwa umri mdogo. Mwanamke wa miaka 30 anafiwa na bwana wake wa miaka 34 au 35, ni mdogo kabisa, labda angeweza kuwa ndio anaanza fresh, lakini anaamua kwamba Akaondoka jana 34, anaamua 34 bado ni miaka midogo kabisa, ni ujana kabisa, ni harufu ya ujana iko hapo nzuri tu. Anaamua yule mke wangu nilikuwa nampenda hivi, basi yaani kama ametoka ni basi, nina mtoto mmoja au wawili au hata sina, ninabaki hivyo hivyo. Ni maamuzi ya mtu na Mungu wake, na sio lazima tuseme basi kama ameshafikia, kama hajafikia miaka 60 anaweza kuoa, anaweza kuamua, lakini tungesisitiza tuweke mstari katika maamuzi. Kwani mtu anapoamua kuoa, jamani, si maamuzi? Kuna vijana wengi siku hizi wa kiume hawataki kuoa, kuna wengi wa kike hawataki kuolewa, wanasema ni maamuzi. Kwa hiyo ni maamuzi, lazima tu respect, lazima tuheshimu. Sasa ni lazima ile tuiweke vizuri, msihangaike mseme sasa mbona mimi na miaka 30 tu na 5 na miaka 40, yani sasa nitaweza kweli ujane? Utauweza, kwa sababu nguvu ya kuishi ujane kama tulivyojifunza siku hizi haiko kwetu, iko katika mahusiano yako na Mungu, iko katika mahusiano yako na Kristo. Na Padri Asenga ameenda mbali zaidi akasema funga ndoa na Mungu, na mimi niko hapo hapo. Kuna kitu kilichowezekana kwa Mungu? Kama ni mwanamume hata miaka 34, funga ndoa na Mungu. Mungu ndiye mke wako, Mungu ni mama pia. Kama ni binti wa miaka 24, funga ndoa na Mungu. Mungu ni mwanamume. Utakaa huko, atakupa huo upendo wake, utakubeba tu na utashangaa utakavyofurahia hiyo ndoa ya kwako na Mungu. Ndugu zangu, hilo ni lazima tulisisitize. Kwa sababu gani? Ningeomba kipengele cha kwanza tukiweke vizuri. Hali ya ujane ni Mungu amependa iwepo. Mungu amependa iwepo. Ipo tangu maandiko, ipo katika Agano la Kale, iko katika Agano Jipya, iko katika historia yote ya kanisa. Wajane wametokea tangu pale mwanzoni kabisa. Na hivi sio kitu ambacho ni kipya, ni kitu ambacho ni cha ajabu, ni kitu ambacho ni hali ambayo imewekwa na Mungu Mwenyezi. Imewekwa na Mungu Mwenyezi katika uumbaji wake, imewekwa na Mungu Mwenyezi katika historia yake ya wokovu, imewekwa na Mungu Mwenyezi katika safari yote ya wokovu. Tunaona wajane wapo. Kwa hiyo kama ndio hivyo, jambo muhimu kabisa, ningewaomba mjane yoyote nyinyi mlioko hapa na wengine, muichukue hali hiyo kama ndivyo Mungu alivyopenda. Mkianzia hapo, itakuwa rahisi sana kuiadhimisha hali ya ujane, kwamba ndio mapenzi ya Mungu. Naona Mama Bikira Maria aligombana sana pale na malaika Gabrieli, itakuwaje jambo hili? Yeye ananitaka kwamba nichukue mimba, itakuwaje jambo hili? Mbona sijui, sitakuwaje? Akamwambia unajua, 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 lakini mimi itakuwaje? Malaika Gabrieli anaishia kumwambia kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hata mpwa wako Elizabeti ambaye umri wake ulikuwa ni namna hiyo, ana mimba ya mtoto, huu ni mwezi wa 6 kwake, kwa sababu kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Na wapendwa, iwe ni nyinyi wanaume, iwe ni nyinyi wakina mama, ningependa tuanzie hapo. Ni hali ambayo Mwenyezi Mungu amependa itokee kwako wewe kama mama, wewe kama baba. Amependa uwe mjane. Na ndio maana mimi nakubaliana sana na hii na hawa ambao wanasema nabaki hapa hapa, inatosha, nabaki hapa hapa hata kama nina miaka 34, ninabaki hapa hapa, mke wangu amekwenda basi. Na mwanamke ni hapa, mimi nabaki hapa hapa, pamoja na kwamba ni binti mdogo sana na miaka 28, kwa sababu ni Mungu amependa. Wewe unasema ngoja nijaribu tena, kwa sababu ni kijana, nijaribu, na ukijaribu tena akafa, na ukijaribu tena akafa. Mimi ningeingia pale kwa Mungu mara ya kwanza, kwani Mungu amuogopi?
Hiyo itatusaidia sana. Hakuna kitu kibaya kama tunapoacha kukubali. Tunapoacha kukubali ugonjwa, tunapoacha kukubali kwamba nina tatizo, tunapoacha kukubali huu ni wito wangu, mimi ni askofu, mimi ni padri, mimi ni mjane, mimi ni baba wa ndoa, mimi ni mama wa ndoa, mimi nimeolewa na mume wangu yuko hai, lazima niheshimu ndoa. Sasa hakuna kitu kibaya kama hicho, usipokubali hali iliyoko mbele yako na ukaona kwamba ni nani amependa iwe hivyo, ni nani? Ni nani? Tukianzia hapo kwa Mungu, tukianzia hapo kwa Yesu tutapita. Tusipoanzia hapo tutapata shida sana huko njiani. Na mimi ningewaomba kwa vile nyinyi wote ni wakina baba wa Kristo wa Katoliki wajane, ni wakina mama wa Kristo wa Katoliki wajane, ingieni hapo. Ingieni, chukueni hiyo hali pamoja na Mungu. Chukueni hiyo hali pamoja na Yesu. Chukueni hiyo hali pamoja na kanisa. Kanisa tunawapenda. Kanisa tuko karibu na nyinyi. Jamii iko karibu na nyinyi. What's your problem? Umekosa nini hasa? Ni nini hasa umekosa? Kwa hiyo ningewaomba tukubali. Tunaingia kwenye matatizo makubwa sana tunapoacha kukubali. Tena mambo mazito kama hayo ni hali ambayo Mwenyezi Mungu amependa iwepo katika uumbaji wake, katika historia yake ya wokovu. Ndio maana iko kwenye maandiko, iko kwenye Agano la Kale, iko kwenye Agano Jipya. Jambo la pili, ndugu zangu, ningependa tupige mstari. Leo limesemwa sana, lakini ni vizuri tulirudie, maana ni sifa, ni fadhila, ni mojawapo ya fadhila za pekee kabisa kwa wajane, kuwa wapenzi wa Mungu. Na hapo tunarudi tena kwa yule nabii mke, jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume kwa miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu ila kwa kuabudu usiku na mchana, kuomba, kufunga na kuomba. Sasa hapa hii ni sifa mojawapo kubwa sana ya mjane, kuwa na mahusiano ya karibu sana na Mungu, mahusiano ya karibu sana na Yesu, hasa katika kipengele hicho cha sala. Hatoki kule hekaluni usiku na mchana, ila kwa kuabudu, kuomba na kufunga. Matendo matakatifu hayo ya wokovu, matendo matakatifu ya wokovu. Mahali panapokuwa na hayo matendo matakatifu, mambo mengi sana yanawezekana. Hatoki kule hekaluni usiku na mchana. Sasa alikuwa anakula nini sasa? Alikuwa anakula nini? Hatoki kule usiku na mchana ila kwa kuabudu. Tendo la kuabudu siku hizi naona pamoja na kwamba tumefungua sehemu nyingi za kumwabudu Yesu katika Ekaristi, watu wachache sana wanakuja kule. Naona mara nyingi nikiingia hapo nakuta ni wale ambao wamekaa, wengine ni walevi, wengine unakuta amevaa hizo nguo tu, unaona kwamba huyu hayuko sawa sawa. Yaani hao eti ndio wa Yesu. Hao ndio wa Yesu. Sio watu ambao wana nyuso nzuri kama nyinyi, watu ambao wamevaa vizuri kama nyinyi. Nakuta mtu ambaye ni kama walevi walevi hivi, yaani ndio wako huko Sala hapo kwa ujumla. Wajane, kwa sababu ya hiyo hali ishatokea, Mungu amependa iwepo. Sasa wewe, yani Waingereza wanasema now what's your main concern? Wewe concern yako ni wapi sasa unakimbilia? Ni wapi sasa nguvu zako zinaishia? Ni katika nini? Kwa kweli maandiko matakatifu yameonyesha daima ni katika Mungu. Mahali popote wamekuwa ni wapenzi wa Mungu, wamekuwa na mahusiano ya pekee na Mungu, urafiki wa pekee na Mungu, hasa katika sala, kuabudu huko, kufunga na kuomba ni matendo matakatifu ya ibada yenye nguvu sana ya kubadilisha hali. Na nyinyi wapendwa, ninawaomba mujiweke vizuri hapa. Kama kwa kweli na kitu kinacholeta shida hapa ni nini? Ni kwa nini siku hizi hata kama nilivyosema, sio hapa kwa mimi naamini hapa jimboni kwangu wajane wako vizuri, Lakini kuna vurugu kubwa sana ya wajane. Utafahamu sasa bado ni wanandoa, utafahamu sasa ndio bado wanaendelea kuzaa, watoto wanaongezeka hapo nyumbani kila mwaka, lakini hakuna bwana huko nyumbani. Hakuna bwana huko nyumbani, watoto wanaongezeka. Sasa wanatoka wapi? Watoto wanaongezeka. Ukija kwa wajane unakuta siku, yani karibu wiki moja yuko huko nyumbani kwake, yuko kwa mtu, na huyo mtu tena anachukua tena, wanabadilishana kama nilivyowaambia hapo. Sasa huo ni mchezo. Ni kitu gani kinawafikisha watu wanakuwa hivyo simple simple tu? Sio simple kwa kweli. Yaani simple ni fadhila. Yaani ni kitu gani kinawafanya watu wanajiachiachia hivyo? Kama uko kwenye hali ya namna hiyo na sasa hujamchagua Mungu, hujamchagua Yesu na ujenge naye urafiki wa pekee kama huyu mjane, hiyo hali ni hatari sana, kwa sababu pia wewe sio jiwe, wewe sio jiwe. Na waona hapa mko vizuri tu, akina mama mko vizuri tu, nyuso nzuri, hata leo mngeweza kuanza kuchumbiwa, mko vizuri tu, hujawa jiwe. Sasa utakakaje hivyo? Na wewe mwanamume utakakaje hivyo? Sasa ni lazima mtafute nguvu kubwa zaidi ambayo inaenda mpaka Father Richard, kama Father Richard alivyoambia, uolewe na Mungu. Na wewe umuoe, na wewe Mungu akuoe wewe mwanamume. Mungu ni mama pia. Yaani uwe na mahusiano hivi kwamba upendo wako na Mungu, yani huna nafasi ya kuwaza mambo mengine kinyume na kumpenda Mungu na kufanya anavyotaka, kuwa sadaka kwa Mungu. Hapo ndipo ambapo mnaona kuna mahangaiko mengi sana, kuna kuchanganya changanya mambo. Sasa wewe ni mjane au ni binti ambaye ameachiliwa sasa? Na wewe baba sasa, mbona unaonekana kama ni babu lakini bado unaonekana unahangaika. Unahangaika na binti za watu. Unataka kuoa ukiwa na miaka hiyo itakuwaje? Sasa kwa sababu kuna mahangaiko, kwa sababu we have not committed ourselves, hatujajitoa kwa Yesu kumwambia sisi ni wako. Yaani mnakuwa kama watawa wanavyofunga nadhiri. Sasa sisi ni wako, upendo wangu wote ni wako, upendo wangu wote ni kwako, na wewe naomba unipe upendo wote. Hapo unashangaa mambo yatakavyokwenda hapo. Si umemchagua? Umemwambia kwa sababu hii hali umependa iwepo kwangu, basi upendo wangu wote ni kwako, na wewe naomba unipe upendo wote. Nabadilishana upendo na Mungu, utashangaa atakavyokuinua. Sasa ni lazima ubaki hapo basi, kama tutakavyozungumza kule mwishoni swala la uaminifu kamili kwenye ujane. Kumbe ndugu zangu, hiyo ndio fadhila, ndio sifa ya kwanza kabisa kwa wajane katika maandiko matakatifu. Ni mahusiano ya kiroho ya pekee na Mwenyezi Mungu. Ni mahusiano ya pekee ya kiroho na Yesu. Ni mahusiano ya pekee ya mahusiano ya karibu na kanisa. Wajane wawe ni wa kiume, wawe ni wa kike, kama wako kweli wamejitoa kweli kwa Mungu, kwa Yesu, wako karibu sana na kanisa. Ni wapenzi wa kanisa, ni makatekista, ndio ambao yani wanatuhesabia pesa za huko kanisani. Haitapotea hata single cent Ningewaomba kama nilivyowaambia wapendwa, tumechelewa. Hili kundi ni la pekee liko katika jamii, liko ni kundi kubwa sana, lakini naona sijui ni kwa namna gani jamii imeshatoa attention au kanisa. Kama nilivyowaambia, kwa kweli nyinyi, kanisa la kiulimwengu limetupangia jubilei mbalimbali, jubilei za mapadri, jubilei za watawa, jubilei za waseminaristi, jubilei sijui za vijana, jubilei za wacheza mpira, jubilei. Lakini kwa kweli sikuona jubilei ya wajane. Nikasema lakini mbona hili kundi lipo la maana sana kwetu kwenye maandiko matakatifu, kwenye historia ya wokovu limekuwa la maana sana. Ni kwa nini halipo? Mimi naliweka. Mtoto wa Yesu hawapo, mtoto wa Yesu wanakuja wako vizuri sana, mbona hawapo? Wala kwenye kanisa la kiulimwengu wala kwenye kanisa la kitaifa. Mimi nikawaweka. Tunakuwa na jubilei ya mtoto wa Yesu mwezi wa 12. Sasa sisi kama nilivyowaambia tunafungua hivi, ni lazima nyinyi ni kundi ambalo ni la msaada mkubwa sana katika taifa na katika kanisa, kubwa sana, lakini tunaona kwamba hatujatoa attention. Hatujatoa attention, yani hatujaonyesha kwamba na nyinyi mupo na tunataka tufanye kazi pamoja na nyinyi, tusafiri na nyinyi. Hatujasema, na hii ni mbaya, tumechelewa, kwa sababu kuna nguvu kubwa sana kwenu, kuna misaada mikubwa sana kwenu. Nguvu ya kiroho kwenu ni kubwa mno, lakini nguvu ya sadaka, commitment, kujitoa kwa utume, uaminifu kamili kwa kazi mnayopewa na kanisa na jamii ni kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya pale mwanzoni, kama mtakubali kwamba nimeshamchagua Yesu na mimi niko karibu sana naye kama binti Fanueli katika kuabudu, katika kufunga, katika tafakari ya kiroho, katika misa takatifu, katika jumuiya takatifu, katika mambo ya kanisa, mimi hapo ni wa kwanza. Mkiwa hivyo, basi mnakuta kwa kweli mmeshiba, wala hamna mahangaiko yoyote ya uchafu wa ulimwengu. Unajua, unapomshiba Yesu, yaani huoni kwamba kuna kitu kingine tena chenye thamani kuliko hicho ambacho umekibeba huko moyoni. Unakuwa tajiri kweli na unakuwa na majivuno matakatifu. Kumbe ni waombe tujiweke vizuri katika hii sifa ya kwanza kwa wajane. Kale kabinti, hebu niambie, unajua huyu ameingia kwenye ujane akiwa binti mdogo kabisa, kwa sababu kwa miaka 84 amekuwa mjane. Hivi alianza lini kweli? Haijasema kwamba yani amekaa na mume wake kwa muda wa miaka 7 tu akaondoka. Sasa ukiongeza ile 7 unakuta ni 80, ni 91, 91. Kwa hiyo yani haiwezekani kwamba yani kwa kweli alianza ujana akiwa mdogo sana na akaweza kwa uaminifu kamili, lakini kwa sababu alikimbilia nguvu za Mungu, hatoki kule ndani ila kwa kuabudu, kufunga na kuomba.
Bakiza tu kuni mbili, yani na ninakwenda kupika sasa, yani chakula kidogo nile mimi na mtoto wangu tufe. Ehe, sasa hapo Elia anaangazwa na Mungu, anamwambia mweleze kama unawasaidia watu kama unakuwa mkarimu, si kwa sababu unavyo, lakini kwa sababu unamwangalia Mungu, utashangazwa, utamshangaa Mungu. Anamwambia basi we leta tu hiyo chupa, haitakaa ipungukiwe na mafuta, na hilo pipa haitakaa lipungukiwe na nini? Na unga. Sasa wajane wangeonyesha ukarimu wa pekee. Dorcas anatajwa katika barua za Paulo, alikuwa ni mshonaji wa nguo, yaani nguo zote anashona, yani akiona hivi watoto huko tu anashona, si anaenda tafuta fedha huko kama amepewa zawadi, anatafuta nyuzi huko anashona, yani vitu vizuri anashona, anatandika huko, anataka watu wapate, wanunue, wavichukue. Si kwa sababu ni tajiri, kwa sababu anapenda watu. Siku alipokufa, alipoenda Petro, wanamchukua anamwambia twende ukaone tu vile vitu alivyotengeneza, hebu twende huko ndani, kwa kweli huyu anapaswa kufufuka, kufufuliwa tu, twende ukaone. Petro naye akaenda kule juu. Najua kina mama mshaanza kulia hivi, naona mama wanalia. Petro akaenda kule juu akaona, akasema, akapiga magoti, akamwambia inuka. Akainuka. Lakini wakina mama wanamwombea, anasema haiwezekani tu, ni watu wakarimu sana. Wakina mama nyinyi mkoje? Mko wakarimu? Au mnafikia tu, yani ukiwa na 500 ndio inafikia, unaifikia sawa sawa, unasema haitakuwa kutoka mfukoni. Mjaribu Mungu, umjaribu Yesu. Kwani yule mjane tena, turudi kwa yule mjane, na mapadri wamemzungumza sana. Yule mjane alitoa yote aliyokuwa nayo akamshangaza Yesu. Mimi nimesoma maandiko matakatifu. Tulipokuwa tunasoma sasa, padri mmoja akamuuliza profesa, sasa wewe unapomsifu huyu mjane kwamba ametoa kila kitu, lakini sasa sisi ni binadamu, tufikirie pia sasa kibinadamu huyu ataishije kule nyumbani sasa? Sasa profesa alimwambia kwa Kiingereza, God will provide. God provides. God will provide. Mungu atatoa. Mungu atatoa. Si amempa Mungu? Na Mungu atatoa. Ehe, ndicho kinachoendelea hapa kwa huyu mjane wa Sarepta. Anatoa kwa wajane, anatoa kwa watu wenye shida kama Elia, Kanisa, usijidanganye mwenyewe. Ndiyo maana mapadri nawashukuru sana kwa mafundisho yenu ya siku hii ya leo. Haya mafundisho mliyopata leo ni ya maana sana. Ni lazima kama kulikuwa kuna mahangaiko, mfungue ukurasa mpya, mjue kwamba nyinyi ni watu wa pekee sana katika kanisa, katika mpango wa Mungu. You are very special. You are very special. Kama vile mapadri walivyo special, maaskofu walivyo special, watawa walivyo special, na wajane wa kiume na wa kike, you are very special. Lazima mkubali. Ndio maana nasema tumechelewa sana. Ni lazima tuwe kanisa la jimbo, kanisa la kitaifa, kanisa la kiulimwengu, tuwe na mahusiano ya pekee na wajane, kwa sababu ni wa Mungu. Ni wa Mungu. Mungu ametaka wawepo na ana mpango na wao, na wana mchango mkubwa sana katika jamii, katika kanisa, katika familia. Kumbe nawaomba haya mambo matatu mkayatafakari tena pamoja na yale mengine ambayo wameomba mapadri. Tuwe na mahusiano ya pekee na Mungu, kwa sababu hii hali si kwamba amejitakia, ni mpango wa Mungu, ni maamuzi ya Mungu. Mume wako aende, mke wako aende, ubaki mwenyewe. Sasa kama umeshaamua kubaki mwenyewe kwenye hiyo hali, basi uwe karibu sana na Mungu usiku na mchana. Nenda pale kwa yule binti Fanueli, nenda na Goma usome daima huo hiyo Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 2 ule mstari wa 36 mpaka 38. Usome, wajane msome sana hapo, kuna utajiri mkubwa sana wa hali yenu. Nendeni Luka hiyo sura ya 2 mstari wa 36 mpaka 38. Huyu binti Fanueli ni mfano unaong'aa. Kwa hiyo nawaomba sana. Alafu muwe watu wakarimu, msiogope kutoa kidogo mlicho nacho kwa maskini, walio maskini kuliko nyinyi, walio wadogo